Nachoweza kukisema ni kwamba ni mechi ambayo inakwenda kuamuliwa kwa ubora na sio uzoefu. Unaweza ukawa mzoefu afu sio bora. Kwa hiyo ninachoweza kukiona mimi, wakati ambao ni mbaya zaidi kwa Pamba kukutana na Yanga hii ambayo inaweza ikakufunga bila mkwaju wa penalty, inaweza ikakufunga bila mtu kupata kadi nyekundu. Kwa hiyo discipline bora ya Pamba kucheza na Young Africans, cha kwanza lazima waheshimu ubora wa Yanga na kucheza kama timu namba mbili, kwa maana kwamba kuwa na shabaha ya mashambulizi ya kushtukiza. Yaani nitakuwa mtu wa hofu nikasema Yanga preparation yao si kimekwenda kimerudi. Ubora wa Yanga unajulikana kila siku, labda itokee kwamba wameamka na siku mbaya kazini, lakini kiuhalisia ninaiona ni mechi ambayo ni nyepesi kwa Young Africans, tofauti na mechi ambayo tulishuhudia Pamba ilipocheza na Simba, yakaonekana mengi, wengine kuingia mpaka kwenye pichi, viongozi ambao wahusiki kuingilia kati, lakini kitendo cha mkuu wa mkoa wa Mwanza kususa hii game kama kukaa pembeni, ndo ameilainisha game. Mtanda ameilainisha game pakubwa kabisa. Kwa unaona kabisa ni mechi ambayo ni maelezo kina Dube kuweza kufanya kile ambacho wameonekana kukifanya kwenye mechi za ligi kuu. Kwa haina ugumu wowote hii mechi, licha kuwa naheshimu dakika 90, lakini ubora wa Young Africans unakwenda kuamua game kwa Young Africans, kwa sababu kitendo cha Yanga Afrika kufungwa na Pamba, binadamu kang'ata mbwa mjini.
Kitendo cha
Cha Pamba kuifunga Young Africans, binadamu ameng'ata mbwa, lakini mbwa kung'ata binadamu ni jambo la kawaida.
Hapo hapo kwa mkuu wa mkoa kujitoa kwenye gemu ya Simba, ilionekana alileta vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Mwanza kwenda kuzuia mazoezi ya Simba, lakini kuelekea gemu ya Young Africans mkuu wa mkoa akajitenga, au ana kinasaba na Young Africans ndio maana akajiondoa.
Kwanza ukweli usiofichika, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda, mimi namheshimu, lakini hakuna ambaye ajui mahaba yake na Young Africans.
Kwa mahaba ndio amefanya.
Yule ni mwanachama wa Young Africa, ni kindakindaki wa Young Africa, lakini sina hakika kwamba alihusika kwenye kuzuia mazoezi ya Simba kwa sababu mimi sikuwepo Mwanza, lakini kwa hiki ambacho amekifanya ni maigizo tu, kwa maana kwamba najiweka kando. Hapana.
Inasemekana kwamba mwenyekiti wa klabu ya Pamba ni shabiki wa Simba, ndio maana mkuu wa mkoa akajiweka pembeni, kawaachia wana Simba washughulikie mechi dhidi ya Yanga.
Na ndio maana nasema yale ni maigizo tu, kwani mkuu wa mkoa huo, mwenyekiti wa Pamba na mkuu wa mkoa, nani mwenye final say?
Mkuu wa mkoa.
Sasa walipata vizuri. Sasa haya ni maigizo tu ambayo yanaendelea. Uhakika wa Young Africans kushinda ni mkubwa zaidi kuliko Pamba kushinda kwa mazingira ya nchi yetu.
Uhakika?
Uhakika wa Pamba kushindwa ni mkubwa zaidi, uhakika wa Yanga kushinda ni mkubwa zaidi.
AMBOKILE, Pamba na Young Africans mdhamini wao ni GSM.
Yeah.
Kuelekea mchezo huu tutegemeeni kwamba itakuwa ni rahisi kwa Yanga kwa sababu mdhamini ni GSM?
Kwanza niseme kitu kimoja, Pamba hawajazuiliwa kutafuta mdhamini mwingine mwenye kuja kuweka pesa tofauti na ya GSM. Mimi sitaki kuamini kwenye hilo. Yaani kama una ubora wa kikosi chako unaweza ukaifunga Young Africans, wala hakuna shida. Unanipata vizuri? Lakini sitaki kuamini kwamba GSM kwa sababu ni mdhamini wa Pamba basi Young Africans inakwenda kukutana na Kitonga. Kitonga cha Yanga ni ubora wake kukutana na Pamba. Hivyo nataka kuniambia kuna mchezaji ambaye anamfikia Pacome Zouzoua Pamba?
Hakuna.
Sasa hivi kweli tucheke tu akili ya kawaida. Na wale wote ambao wanachukua udhamini wa GSM, si ndio? Maana yake timu zao mbovu.
Timu zao
Ni mbovu. Unanipata vizuri? Yaani unamchukia GSM wakati timu huna.
Kwa unamaanisha kwamba Simba ndio wanaongeza kwa kumchukia GSM.
Wewe ndio umewataja sasa. Mimi sijawataja Simba kama wanachukia. Ile imesema wale wote wanaochukia udhamini wa GSM timu zao ni mbovu. Yaani mimi katika kitu ninachokiamini ni kitu kimoja tu. Urafiki wa Yanga na Singida Black Stars. Yaani huo mimi ndio naamini ni urafiki kweli. Yaani ambao siwezi kuupinga hata. Yaani wale ni watu ambao ni kama wanandoa basi wameshibana vibaya mno. Unanipata vizuri? Yaani katika uhusiano wa Singida Black Stars na Young Africans, huo mimi siwezi kuukataa. Ninasema kweli ule ni uhusiano wa watu ambao wameshibana.
Umenipata vizuri? Lakini huko kwingineko kila mtu anajua ubora wa Singida, wachezaji waliokuwa nao. Licha kuwa ile timu inajichanganya yenyewe yani. Yaani haijui nini inataka.
Kivipi hapo?
Yaani imekuwa na mahaba kupitiliza.
Kwa Singida wana mahaba kupitiliza.
Yaani ushaambiwa kwamba mwanaume ukimpenda atakuonyesha unavyotaka, mwanamke ukimpenda atakuonyesha unavyotaka. Ndo haya hapa. Yaani Singida kama ingekuwa inajitambua kweli, hii timu ingekuwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi.
Ingemshusha Simba.
Nakwambia kuna wachezaji ambao wako Singida Black Stars, Simba wapo.
Na nani hao?
We.
Sasa si Soa, kwani Soa wewe unamchukulia poa?
Mechi 6 goli 6.
Unanipata vizuri? Soa wewe unataka kuniambia Jonathan Sowah akienda Simba kuna mtu wa kumweka benchi?
Kuna Ateba.
Nani?
Ateba.
Ateba anakaa benchi.
We.
Amini ninachokwambia.
Steven Desse Mukwala.
Nisikilize. Haina haja kuzungumza maneno mengi. Soa akienda Simba uhakika namba 100%. Tena hakuna mtu ambaye kocha anayemuelewa kama Fadlu Davids. Davis anamtaka leo kesho Soa. Unanipata vizuri? Wako wachezaji Singida Black Stars. Simba Sports Club wanaanza kosi ya kwanza. Yule Poku mwanangu anacheza, Poku. Poku anacheza, wakina Bada wote, foreigners player wote wanaojielewa kutoka kaskazini, kutoka magharibi wako Singida Black Stars. Simba wanacheza, Yanga wanacheza.
Na Watanzania pia waliosajiliwa kigeni.
Watanzania wa wapi?
Si wale watatu wa Singida.
Nani na nani? Nani? Nani anacheza pale? Nani? Watanzania ambao wanacheza Simba Sports Club wa ambao wanajielewa au kikosi cha kwanza.
Nazungumzia wale wa kimataifa ambao waliobadilisha uraia kuwa Watanzania.
Watanzania michongo washaona tandui.
Eh?
Acha nao watu hao. Wale uhakika upo wa kunyoma kasema foreigners player, wale ni foreigners. Hata kama tumewapa uraia huu wa mchongo. Lakini wale wakienda wote kuna kina bado hawachezi Simba.
Wanacheza.
Si ndio? Wakina Anton hawachezi Simba. Wanacheza kwa ubora mkubwa kabisa. Kwa sababu ukiangalia Anton awepo Simba, unaona kabisa ana ubora wa kumweka benchi, pengine kumweka benchi huyu nani? Abdulrazak anamweka benchi. Shefondo Malone anamweka benchi. She ile beki, lakini imekutana na timu ambayo haijui nini inataka. Ndio maana leo nakuja kuona, yani Singida Black Stars kama ni mfanyakazi wa ile timu, ukiwa na leseni ya ukocha tu unaweza kuwa kocha kesho.
We.
Si ndio maana toka kwa Mwibukano. Mara ukaenda kwa HR, mara kashuka HR kaja kwa kocha. Yani ndio maisha ya Singida Black Stars. Ndio maana nawaambia ile timu ingekuwa inajua nini nakitaka mpaka leo hii. Mpaka leo hii. Ile timu kama sio kuongoza ligi ingekuwa nafasi ya pili na swaiba yake Young Africans. Maana ni swaiba walioshibana. Unanipata vizuri? Kwa hiyo wana timu nzuri lakini hawajui nini cha kufanya. Wanipata? Kwa hiyo uhusiano wa Yanga na Pamba, yani hata kama upo lakini ubora wa Pamba. We Pamba kweli, Pamba kweli. Maana hata Tabora wenyewe waliifunga Yanga Africa, waliikuta Yanga Afrika ambayo imetoka kulala Sinza, imechoka.
Imetoka kulala?
Ilikuwa na hangover.
Ametoka
Iko lege lege Sinza. Yanga Africans ambayo ilifungwa na Tabora ilikuwa iko imechoka. Lakini klasi walikuwa iko nayo. Lakini walikuwa wameshachoka wale wachezaji. Wawaguse saizi. Mechi inapigwa Ali Hassan Mwinyi, nitakuwepo.
Eh?
Mechi ya Tabora na Yanga Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi, nitakuwepo. Utaona. Utakuja kwa mimi ndio hao waliifunga Yanga 3, subiri uone. Nakwambia. Hiyo ndio mechi ya kwenda kutangaza ubingwa wa Yanga Afrika.
AMBOKILE umemzungumzia mtu kama Jonathan Sowah. Tujaribu kucompare hawa watu wawili ambao ulikuwa unawazungumzia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Tumzungumzie Soa, tumzungumzie na Ateba. Kuna skills gani ambazo Soa anazo Ateba anakosa, na vitu gani ambavyo Ateba anavyo Soa anakosa?
Yeah. Soa ni mshambuliaji ambaye yani jambo ambalo Ateba analitumia kwa nguvu nyingi, yeye anatumia nguvu ndogo.
Kwa
Unalipata vizuri?
Jambo
Soa ni mshambuliaji ambaye anatumia akili sana.
kuliko nguvu.
Sawa, anatumia akili sana. Ateba anatumia nguvu nyingi sana kuliko akili. Lakini haya mambo yote yanakuja kutofautisha kwenye daraja la mchezaji na ubora wa mchezaji. Soa ni bora kuliko Ateba.
So
Mechi 6 kaingia kambani mara ngapi?
mara sita.
Yaani yule Ateba na ameombewa hola.
Name
Ateba
Sasa unanielewa vizuri?
nakuelewa.
Yaani Soa ni bora kuliko Ateba ambaye ameombewa. Na hata aliyemuombea mwenyewe anajiuliza huko kwamba huyu mtu alikuwa hana imani ya kupokea huyu.
Ame
Alikuja kuniigizia.
kwa nataka kusema
Maana ukisema Ateba anapambana na ushindani upi? Simba kuna ushindani na nafasi ya Ateba? Hakuna. Na kocha amemwamini 100%. Maana ukimwangalia Mukwala ni ipi aliyechangamka? Si ndio?
Aliyechangamka. Kuna ushindani gani pale? Maanake unajua mambo mengine, ndio maana nikasema ifike mahali hata hawa watumishi, sawa, mambo ya Mungu sio kila sehemu unaingiza ingiza, utakuja kukumbuka.
Kwa
Mimi mwenyewe ni mtu wa imani vile vile. Unanipata vizuri? Yaani ifike mahali mambo ya Mungu ya Mungu vile vile. Tuachie Mungu. Lakini haya masomo ameposti posti mwisho wa siku ya mtu ngoma imestaki mpaka saizi.
Dube,
Yaani Ateba anawaza penalty tu saizi. Yaani anawaza penalty tu. Ndio maana nawaambiaje? Soa, utofauti wa Soa na Ateba. Ateba anatumia nguvu nyingi. Soa anatumia akili. Soa anaweza akafunga nafasi ndogo. Sawa, Dube hawezi kufunga nafasi ndogo. Mechi na Azam kakosa goli ngapi kwenye box? Tena kwenye sita.
Ateba
Mechi na Azam Ateba akakosa mechi goli ngapi?
tatu.
Unakuja kuona kabisa mshambuliaji wa level ambayo ni ya kawaida anatumia nguvu sana kuliko maarifa. Sasa pata picha, yule Soa ndo awe Simba, yule Soa ndo awe Yanga. Inawezekana msimu wangu na goli nyingi kuliko mshambuliaji yoyote. Soa yule.
Hapo hapo Jonathan Sowah, kwa rumors zinazoonekana kwamba ni mchezaji wa Yanga ambaye amepitia Singida.
Yeah. Kwanza ukweli usiopingika. Store ya Yanga Afrika iko Singida.
Store?
Store ya Yanga iko Singida.
Store?
Ya Yanga Afrika iko Singida Black Stars.
Hapo ukiwa unamaanisha nini hapo?
Ukiwa unamaanisha nini?
Tuwekee wazi unamaanisha.
So wamekaa wachezaji kama ni kweli unayosema, wamekaa kule kutuigizia tu. Lakini store ya Yanga Africans iko Singida.
Mbona Simba nayo pia anajinyakulia kule.
Amemnyakua nani?
Yusuf Kagoma.
Nani? Sasa Kagoma level ya kawaida shehe. Kwani Kagoma ni foreigners player? Kaikiamua.
Ndio store yao Singida.
Yes, yani ni kama boda ambayo haina vizuizi vyovyote. Wewe ni kuingia umetokea Zambia.
Unavuka
Unanipata vizuri? Ile ni boda ya Yanga, unaingia bila kutoa kitambulisho chochote cha uraia. Unaingia tu kule.
Lakini AMBOKILE sio wao Yanga pia nao pia walimtaka Yusuf Kagoma mpaka wakachapisha mikataba fake.
Sasa ile ilikuwa ni vita tu ya utani wa jadi. Ilikuwa ni vita tu ya utani wa jadi. Unanipata vizuri? Wewe huyo Kagoma Yanga anacheza wapi? Yusuf Kagoma Yanga anacheza wapi?
Kama anacheza Simba shindo kucheza Yanga.
She, unajua kupata namba Yanga Afrika sio mchezo. Kwa sababu leo hii Chama ukimpeleka Simba uhakika namba hakuna kumweka benchi. Chama huyu huyu wa Yanga Afrika huyu.
Yanga.
Na inazungumza very clear. Chama huyu ambaye anapata nafasi chache Young Africans, Simba hakuna kumweka benchi. Nitajie kuna klasi ya kumfikia Chama kule.
Yaani akamtoa Jean Charles Ahoua pale unamaanisha.
Si anamtoa vizuri sana.
Simba atakuelewa?
Unanipata vizuri? Kama hutaki kunielewa maana ubingwa amekosa.
Kama hataki kuelewa.
Ubingwa amekosa. Kwa sababu ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua shida ya waandishi nyie wa online, nyie mechi ya muangaliaji. Nyie mkitoka uwanjani mnakamata mchambuzi tu mnaanza kuuliza maswali. Mechi ya muangalie. Leo nitawachana kweli kweli. Unanipata vizuri?
Kweli tunaangalia.
Kwa sababu ili ukitaka ujue sehemu fulani kuna shida, si ndio? Angalia namna ambavyo Simba anacheza na wauliza tanyie. Leo hii So akipata injury anacheza nani pale? Ambaye yuko nje.
Soa yuko Singida.
Nani huyo Jean Charles Ahoua?
Awesu Awesu.
Ziko sawa sawa unavyonijibu hivyo.
Kwani si mchezaji wa Simba lakini?
Si mchezaji wa Simba.
Nisikilizeni, najaribu kuangalia unapata kitu gani bora.
Yaani ukimwona mchezaji
Sawa? Jean Charles Ahoua mechi na Azam ukiondoa mpira aliopiga, si ndio?
Wa Paulo.
Wa faulo.
Ndio zago la pili.
Ameonekana sehemu nyingine kwamba Yamasa huyu ndo Ahoua. Kwamba anakichafua kwenye namba 10.
Hakuna.
Sawa. Mpanzu. Sawa. Kuna wakati kipindi cha pili alifichwa Mpanzu. Si ndio? Na mimi nalaani vikali baadhi ya wanachama na washabiki wa Simba kuanza kumind kocha wao kwa nia kufanya sabu, na wauliza amweke nani? Yaani Mpanzu sawa, unamfanyia Mpanzu sabu kwenye mechi na Azam. Anaingia nani? Edwin Balua. Maana kaingeingia yule Azam ingeshinda 4-2 ile mechi.
Chasambi.
She, wewe mwenyewe unajua Chasambi amepata nafasi moja tu baada ya Kibu kuumia kajifunga. Tena mechi na Fountain Gate mkoani huko. She, bado ubora, yani Kibu Dennis hana goli lakini ana umuhimu kwenye kikosi cha Simba kuliko Ladack Chasambi.
Kuliko Ladack Chasambi. Mwenye goli.
Ndio nakuthibitishia. Wewe ukitaka uone balaa, Simba ikosa wachezaji wawili tu kwenye mechi ya dabi.
Au nani? Nani na nani?
Kwenye mechi ya dabi Simba ikosa wachezaji wawili tu, Mpanzu na Kibu Dennis.
Yaani Yanga inachokwenda kukifanya ni sana Masai umenyang'anya Simba, amebaki na shuka.
Unajipigia. Unajipigia.
Unatandika makofi unavyotaka wewe.
Ah, Ambokile.
Nisikilize, Simba, watu wa Simba nikiwaambia ukweli wanachukia. Jamaa anaishushia hadhi timu yetu. Hapana. Wao wenyewe ukweli wanaujua kwamba timu yao haina ubora wa upande, kwamba anatoka Mpanzu anaingia mtu mwingine, anatoka Kibu Dennis anaingia mtu mwingine. Wao wenyewe mashahidi. Djigui Diarra alipocheza faulo ya mkakati kwa Kibu Dennis mechi ya goli 5-1, kila mwana Simba alishika kichwa jukwani, VIP mpaka regular alishika kichwa, hapa hatuna namna. Wakaanza kumchukia Djigui Diarra. Hapana, ziko faulo za mpango mkakati kumuondosha mchezaji hatari. Kama hujacheza mpira uwezo kumuelewa Djigui Diarra.
Kama Ramos amefanya na Mohamed Salah.
Yes, yani kama hujacheza mpira utamuona Djigui Diarra hana maana kwa Kibu Dennis baada ya kumfanyia ile faulo, lakini zile zipo, anaangaliwa nani mwenye hatari. Umenipata vizuri?
Ninakupata?
Mapema niliwaambia Simba, hii mechi ya Azam na Simba, kabeni watu hawa, Feitoto mwacheni tu, weka Basira Nado.
Wawili. Sila
Wakaenda kupima umri wale wazee fullbacks za Simba, watu watakushika mikono ya watu, miguu ya watu.
Shomari Kapombe. Unamaanisha Shomari Kapombe na Mohamed Hussein?
Sasa kumbe nani? Kwani wachezaji ambao wamekaa kwa muda mrefu Simba ni nani pale?
Mohamed Hussein.
Yaani ulikuwa unamaanisha nini wakabe Nado wakabe na Sila?
Ateba. Wale nguvu kubwa ya Azam ipo kwenye flanks, utapata tabu mjini. Na hata Yanga wawaangalie wale Jibril Sila Nado, kwa sababu ukimwangalia Sila ana rekodi ya kuifunga Yanga kila anapokutana nayo, na akitokea pembeni anakuja deep. Si unanielewa ninachokuambia?
Kuelewa mkini.
Sasa hayo mambo yalikuwa ni maelekezo ya kocha Rashidi. Rashidi akasema wale wale ni wazee wale, pelekeni moto. Baada ya kupeleka moto, sawa, Shefondo Maloli kamkuta jambo tena, spidi tu ya Feitoto, akaomba sabu, kaenda nje. Ikatokea tafrani nyingine ya Nado na Kapombe. Kapombe akaomba sabu, kocha akamwambia bwana, endelea huku nje, pipa na mfuniko, endelea na kazi.
Hakuna mtu. Paul Duchu.
Unategemea wewe She Duchu akicheza ile mechi ile, sheke, sio Ken Gold Azam. Azam sio Ken Gold. Na hao Azam wanaamua tu kuwa na maisha haya, lakini kama kweli wanaamua kuutaka ubingwa ambao inawezekana, lakini ni wao wenyewe kina zaka za kazi wanaamua, sisi bidhaa bora, timu bora, basi maisha mengine yaendelee. Lakini kama kweli wanautaka ubingwa wanaweza kuuchukua kaikiamua.
Ndio store yao Singida.
Yes, yani ni kama boda ambayo haina vizuizi vyovyote. Wewe ni kuingia umetokea Zambia.
Unavuka
Unanipata vizuri? Ile ni boda ya Yanga, unaingia bila kutoa kitambulisho chochote cha uraia, unaingia tu kule.
Lakini Ambokile sio wao wao, Yanga pia nao pia walimtaka Yusuf Kagoma mpaka wakachapisha mikataba feki.
Sasa ile ilikuwa ni vita tu ya utani wa jadi. Ilikuwa ni vita tu ya utani wa jadi. Unanipata vizuri? Wewe huyo Kagoma Yanga anacheza wapi? Yusuf Kagoma Yanga anacheza wapi?
Kama anacheza Simba shinda kucheza Yanga.
She, unajua kupata namba Yanga Afrika sio mchezo. Kwa sababu leo hii Chama ukimpeleka Simba uhakika namba, hakuna kumweka benchi. Chama huyu huyu wa Yanga Afrika huyu.
Oya.
Na inazungumza very clear. Chama huyu ambaye anapata nafasi chache Young Africans, Simba hakuna kumweka benchi. Nitajie kuna klasi ya kumfikia Chama kule.
Yaani akamtoa Jean Charles Ahoua pale unamaanisha.
Si anamtoa vizuri sana.
Simba atakuelewa?
Unanipata vizuri? Kama hutaki kunielewa maana ubingwa amekosa.
kama hataki kule.
Ubingwa amekosa. Kwa sababu ngoja niwaambie kitu kimoja. Unajua shida ya waandishi nyie wa online, nyie mechi ya muangaliaji. Nyie mkitoka uwanjani mnakamata mchambuzi tu mnaanza kuuliza maswali. Mechi ya muangalie. Leo nitawachana kweli kweli. Unanipata vizuri?
Leo tunaangalia.
Kwa sababu ili ukitaka ujue sehemu fulani kuna shida, si ndio? Angalia namna ambavyo Simba anacheza na wauliza tanyie. Leo hii So akipata injury anacheza nani pale? Ambaye yuko nje.
Soa yuko Singida.
Nani huyo Jean Charles Ahoua?
Awesu Awesu.
Ziko sawa sawa unavyonijibu hivyo.
Kwani si mchezaji wa Simba lakini?
Si mchezaji wa Simba?
Nisikilizeni, najaribu kuangalia unapata kitu gani bora.
Yaani ukimwona mchezaji
Sawa? Jean Charles Ahoua mechi na Azam, ukiondoa mpira aliopiga, si ndio?
Wa Paulo.
Wa faulo.
Ndio goli la pili.
Ameonekana sehemu nyingine kwamba Yamasa huyu ndo Ahoua. Kwamba anakichafua kwenye namba 10.
Hakuna.
Sawa. Mpanzu.
Sawa, kuna wakati kipindi cha pili alifichwa Mpanzu, si ndio? Na mimi nalaani vikali baadhi ya wanachama na washabiki wa Simba kuanza kumind kocha wao kwa nia kufanya sabu, na wauliza amweke nani? Yaani Mpanzu sawa, unamfanyia Mpanzu sabu kwenye mechi na Azam. Anaingia nani? Edwin Balua. Maana kaingeingia yule Azam ingeshinda 4-2 ile mechi.
Chasambi.
She, wewe mwenyewe unajua Chasambi amepata nafasi moja tu baada ya Kibu kuumia kajifunga. Tena mechi na Fountain Gate mkoani huko. She, bado ubora, yani Kibu Dennis hana goli lakini ana umuhimu kwenye kikosi cha Simba
kuliko Ladack Chasambi.
Kuliko Ladack Chasambi.
Mwenye goli.
Ndio nakuthibitishia. Wewe ukitaka uone balaa, Simba ikosa wachezaji wawili tu kwenye mechi ya dabi.
Au nani? Nani na nani?
Kwenye mechi ya dabi Simba ikosa wachezaji wawili tu, Mpanzu na Kibu Dennis. Yaani Yanga inachokwenda kukifanya ni sana Masai umenyang'anya Simba, amebaki na shuka.
Unajipigia.
Unatandika makofi unavyotaka wewe.
Ah,
Nisikilize, Simba, watu wa Simba nikiwaambia ukweli wanachukia. Jamaa anaishushia hadhi timu yetu. Hapana. Wao wenyewe ukweli wanaujua kwamba timu yao haina ubora wa upana, kwamba anatoka Mpanzu anaingia mtu mwingine, anatoka Kibu Dennis anaingia mtu mwingine. Wao wenyewe mashahidi. Djigui Diarra alipocheza faulo ya mkakati kwa Kibu Dennis mechi ya goli 5-1, kila mwana Simba alishika kichwa jukwani, VIP mpaka regular alishika kichwa, hapa hatuna namna. Wakaanza kumchukia Djigui Diarra. Hapana, ziko faulo za mpango mkakati kumuondosha mchezaji hatari. Kama hujacheza mpira uwezo kumuelewa Djigui Diarra.
Kama Alonso amefanya na Mohamed Salah.
Yes. Yaani kama hujacheza mpira utamuona Djigui Diarra hana maana kwa Kibu Dennis baada ya kumfanyia ile faulo. Lakini zile zipo. Anaangaliwa nani mwenye hatari. Umenipata vizuri? Mapema niliwaambia Simba. Hii mechi ya Azam na Simba, kabeni watu hawa.
Wawili.
Feitoto mwacheni tu. Weka Basira Nado. Wakaenda kupima umri wale wazee. Fullbacks za Simba.
Shomari Kapombe.
Watu watakushika mikono ya watu, miguu ya watu.
Unamaanisha Shomari Kapombe na Mohamed Hussein?
Sasa kumbe nani? Kwani wachezaji ambao wamekaa kwa muda mrefu Simba ni nani pale?
Mohamed Hussein.
Ateba.
Ulikuwa unamaanisha nini wakabe Nado, wakabe na Simba?
Wale nguvu kubwa ya Azam ipo kwenye flanks.